Nilikuwa na maradhi mazito sana, ambapo mwaka 2018 kwa kupitia hija ya Kibeho nilipona. Nilikuwa na ugonjwa fulani wa ajabu sana, ambapo nilianza matibabu kuanzia hospitali ndogo mpaka nikafika Aga Khan kule Nairobi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Teresia Mhonjo, jina langu la ubatizo, lakini jina langu la shule najulikana kama Esther Mhonjo. Yote ni majina yangu. Nimetokea parokia ya Bikira Maria Imakulata Goba Matosa, katika jumuiya ya Mtakatifu Antoni wa Paulo Goba Matosa. Mimi nimekuja hija hii sasa ni ya tano kuja. Nilianza kuja tangu 2018, tukapumzika mwaka ule wa corona, lakini baada ya corona tukawa tumeendelea kuja mpaka saizi ni miaka 5 sasa nahudhuria hizi hija za Kibeho. Kila mwaka unakuwa na tofauti yake kulingana na mazingira na uandaaji, alafu na simulizi tunazozipata kutoka kwa mtokewa. So kila mwaka tunaongeza kitu kingine ambacho walizidi kuambiwa na mama. Mfano mwaka huu nimeongeza kitu kimoja kwamba Maria Clara alioteshwa kwamba yeye atakufa kwenye ile vita ya kimbali kwa kupigwa risasi. Kwa hiyo miaka yote ya nyuma hatukuwahi kuambiwa. Alafu pili, jambo jingine ambalo pia tumeliongeza kwa mwaka huu kwamba yule mnyama aliyekuwa anamtishia dada Natari, yule mnyama alikuja akauawa. Kwa hiyo kwa kipindi cha nyuma hatukuambiwa kwamba aliuawa. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tunaona yanaongezeka. Alafu pia tunazidi kupata uzoefu wa mali hapa kuja, namna ya kujinoa, kusali na kila kitu, kwa sababu kila siku ni siku mpya. Basi hata kila mwaka tunapokuja unakuwa ni mwaka mpya pia. Mimi namshukuru Mungu kwamba tangu nimeanza hija hii nimeponywa maradhi. Nilikuwa na maradhi mazito sana, ambapo mwaka 2018 kwa kupitia hija ya Kibeho nilipona. Nilikuwa na ugonjwa fulani wa ajabu sana, ambapo nilianza matibabu kuanzia hospitali ndogo mpaka nikafika Aga Khan kule Nairobi, lakini pia sikupata mafanikio. Lakini Mungu kwa kupitia hija ya 2018 nikawa nimepona kabisa, na naendelea kumtukuza Mungu kwa sababu tangu pale sijarudiwa tena na huo ugonjwa. Pia mwanangu 2019 nilikuwa nimekuja naye, alikuwa ni mtoto ambaye anisikii kabisa hata nikimpa maelekezo. Lakini baada ya kuja hapa ana mabadiliko makubwa na darasani ametulia. Mwaka huu yuko chuo mwaka wa 3. Na imani kwamba watu wengi wanatamani sana kuhudhuria hija hii, lakini kutokana na uchumi au mazingira tutokayo ndio yanayosababisha watu wasihudhurie. Lakini nawasihi tu waanze kujiwekeza kidogo kidogo, wahudhurie, waje waonje hii madhabahu ya mama jinsi ilivyo tamu na jinsi inavyotubadilisha watu kiroho. Yaani mimi natamani mpaka ukamilifu wangu mimi hapa duniani niwe nakuja tu mpaka hata natamani Mungu anichukulie hapa hapa Kibeho. Yaani hata siku viongozi wetu wakiwa wanasema kwamba kesho tunaanza safari, mimi napata homa. Sipendi kuondoka mahali hapa, ila kwa vile natulazimu tuondoke, tunaondoka. Kwa hiyo hata mimi natamani hata kufa kwangu nije nifie hapa hapa.